Siku chache baada ya mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Daktari Wilson Mahera kumtaka mgombea urais kupitia tiketi ya Chadema Tundu Lissu kufika Tume ya Maadili kwa ajili ya kuhojiwa, Mheshimiwa Tundu Lissu katika ziara yake ya kampeni anakutana na wanahabari jijini Arusha na kuzungumzia msimamo wake juu ya yeye kuitwa kujibu tuhuma mbalimbali za kukiuka maadili ya uchaguzi.
Mimi kuitwa, kulalamikiwa na kuitwa kwenye kamati ya maadili ya uchaguzi ya taifa, na mimi nimeona hizo taarifa mtandaoni kwamba nimekiuka kanuni za maadili ya uchaguzi, na kwa hiyo natakiwa nifike kwenye kikao. Nilikuwa natakiwa nifike kwenye kikao nilivyosoma soma, nilitakiwa nifike jana, nafikiri ilikuwa jana, na hadi hapa niliposimama sijaletewa wito wowote wa kwenda popote nje ya ratiba yangu. Sasa sijaona malalamiko yoyote, sijaona wito wowote.
Mheshimiwa Tundu Lissu anasema changamoto kubwa katika ziara yake ni vyombo vya dola kumzuia kuzungumza na wananchi wanaomsimamisha akiwa ziarani, huku akiomba Tume ya Uchaguzi kusimamia haki katika mikutano hiyo.
Magufuli ni ruhusa, Tundu Lissu sio ruhusa na Chadema. Sasa tumesema, nasema hapa, kilicho halali kwa Magufuli ni halali kwa Tundu Lissu, kwa sababu Magufuli ni mgombea na Tundu Lissu ni mgombea vile vile. Kilicho halali kwa CCM ni halali kwa Chadema kuhusiana na masuala ya mikutano ya hadhara. Tume isilete upendeleo, hatutakubali kubaguliwa. Tume isimamie haki.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimefanya mikutano ya kampeni za urais katika mikoa ya Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, Kigoma, Geita, Mwanza na mkoa wa Mara, ambapo kwa sasa wameanza mkoa wa Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.